Sana sana kwako wewe ambao unaifuatilia via East Africa Radio, your boy Sammy Sago right here. Niko na DJ Day on the 1 and 2 kwenye Friday Night Live tonight, of course. Beka Fleva is right here.
Yeah.
Unaona bana, Beka Fleva, unajua yule kaa naye pembeni anaitwa nani huyo jamaa?
Namjua huyo Brad King.
Anaitwa Blood Key.
Hiyo wa kitambo.
Blood Key ni mtu mbaya. Anaweza katoa ngoma moja tu kwa mwaka. Ama kapotea miaka 4. Blood Key vipi?
Anakausha kabisa.
Safi sana mzee baba. Safi sana.
Sasa hivi anajiita Golden Key, linakataa.
Golden Key.
Tunarudi kwenye Blood Key, usio? Sikia nikwambie. Hivi mimi si nilimwambia, lakini unahitaji kujirudia kwamba asibadilishe jina. Sihitaji kurudia hilo swala. Hamna kubadilisha jina.
Basi basi, kwa heshima yako basi nitastiki pale pale nilipo.
Blood Key ni Blood Key, ndio lilikutoa hilo.
Sawa sawa.
Ukienda kijijini kule Mpitimbi unaenda Blood Key, sasa hivi ukijiita Golden Key hawakujui.
Unajua mimi sio mbishi. Mimi sio mbishi kabisa, mimi nimekubali.
Golden Key unaweza kuwa msanii mpya. Haturuhusu uperform, vimepanda bei, vimepanda bei. Oya, bana, kwanza hongera sana kwa kuweza kusimama mwenyewe sasa hivi kama solo artist na issues zingine kama hizo, si ndio?
Yeah. Nashukuru sana, nashukuru. Yeah, nashukuru sana. Yeah.
Libebe ndio ilikuwa ngoma ya kwanza kama solo artist.
Yeah, na ngoma kwanza.
Ilikuwa ni hit song, si ndio?
Yeah.
Libebe inapendwa sana. Oh, vipi mzee? Unaweza kaigonga? Tunaanza pole pole, si ndio? Amekuja kuperform huyu.
Jere.
Yeah. Wow.
Yeah. Whoa, whoa, whoa. Say, nifanye nikuone kioo kwako nijitazame, eh. Nifunike kwa upendo kwingine nisione, eh. Nifanye nijione mi stronger kwako nisimame, eh. Nipepee kwa upendo presha inishuke, eh. Niweke kwenye sayari nzuri ya mapendo, niishi nikifurahi mimi na wewe, nionyeshe mapendo tena kwa vitendo, maneno yasituharibie. Niweke kwenye sayari nzuri ya mapendo, niishi nikifurahi mimi na wewe, nionyeshe mapendo tena kwa vitendo, maneno yasituharibie. Asalale kamoyo nesumeka chanja chale, we tuko sale sale, we na mimi tubaki pale pale. Ah, asalale kamoyo nesumeka chanja chale, hey, tuko sale sale, we na mimi tubaki pale pale. Penzi letu silichuje kwa chujio, wo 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 wo, silishushe ununio. Penzi letu silichuje kwa chujio, wo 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 wo, silishushe ununio. Hey, ah. Sewa sewa sewa. Yeah.
So, Libebe, right?
Yeah.
Wengi wanaifahamu mtaani kama usini.
Silishushe ununio. Kila mtu kaipa jina lake.
Yes, wanaita hivyo yani.
Yeah.
Sasa umeshaelewa 1 million point three I think on YouTube, na directly baada ya kutoa hiyo ngoma na ikapata watu wengi, viewers wengi sana YouTube, watu wakaanza kusema amekuja mtu wa kushindana sasa na Aslay, kwa sababu Aslay alikuwa anakimbiza huko kila baada ya wiki ngoma.
Yeah. Yeah.
Unaona bana, kama Chris Brown wa Bongo, wakamuita Chris Brown wa Bongo kwa sababu Chris Brown anatoa ngoma nyingi kila wakati anatoa ngoma, kila wakati anatoa ngoma, anatoa video.
Yeah.
So far kushindanishwa na Aslay umechukuliaje?
Ni kitu kwa sababu watu wameamua kufanya hivyo wafanye, siwezi kukipinga. Lakini mimi naona sio kitu kizuri kwa sababu mimi unavyoshindanisha mimi na Aslay, afu Aslay tumefanya kazi wote miaka mingi.
Kwa hiyo unamwogopa umogopi?
Sasa nitamwogopaje Aslay jamani? Mimi simwogopi mtu yoyote, simwogopi msanii yoyote.
Dogo tu.
Mtu yoyote anaitwa msanii simwogopi kwa sababu mimi mwenyewe msanii.
Watu wadogo Aslay.
Yeah, wao wanaimba, mimi naimba, wao wanaandika, kwa tunapishana tu kwenye vitu vidogo. Kwa hiyo mtu anaitwa msanii, mimi tupambane tu.
Tupambane tu.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo baada hiyo ndio ikawa ndo trailer yani, umeshanielewa? Ikafuata ya pili, si ndio?
Yeah.
Aha, ni nini ile?
Inaitwa Sikinai.
Sikinai.
Yeah. Sewa. We, sema kama kinda la ndege nimetulizana kwenye kiota changu. Tena sina mawenge nipe ubawa wako ndo shuka. Ehe, kama pombe mwenzako mi umenilewesha sembe sidengu. Tena bonge la boya mi kwako nimefika makoko matandu. Sina mapepe ya mbuzi macho mbele nyuma. Nina utulivu wa kondoo mwendo na inama. Sina Tamaa za jogoo kutaka kila tembe niwe naye. Ehe, wivu ni donda la roho, shida gani ukone nyama ya kangaro ukinipa nara sikinai kushiba sawa nini oh samaki ngarara nikajichoma mwiba na kangalo ukinipa nara sikinai kushiba sawa nini oh samaki ngarara nikajichoma wakikutia doa nitakupa jikimani bado nipo nawe hasira kwa fanani. Yeah. Wakikutia doa nitakupa jikimami.
Beka Fleva kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Yeah.
As a solo artist, meneja yako ni nani?
John Sambila, harakati za Bongo.
John Sambila wa harakati za Bongo.
Yeah.
Tumaarufu sana bana. John Sambila, shout out to you brother of course.
Yeah.
Sasa hivi ana manage Beka Fleva. Anaibaiba hela za show nini au mnagawana vizuri?
Sio mwizi. Alafu unajua tuko naye kitambo sana. Toka tunaanza ya moto huyo mwana yupo anatusupports. Kwa hiyo tulivyokuwa tumegawana kwamba kila mmoja sasa afanye project zake.
Ndio.
Aslay akabaki na Chambuso manager. Mimi nikaona nimchukue mwana hapa aendelee kusimamia kwa sababu manager kina mkurugenzi wangu Siraji Isa ambaye ndo anawekeza wekeza hapa pesa. Unaona video kali zile mjomba yuko. Nini anaweka mtonyo.
Ehe. Hivyo.
Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Mnaruhusiwa kuperform nyimbo za Yamoto Band mkienda kwenye show?
Luksa zinanihusu, kila mtu msanii wa moto zinamhusu.
Said Fella hana tatizo na hilo.
Hana tatizo. Sasa mkubwa ataongeaje kwenye nyimbo tumeimba sisi?
Hapana. Na hati miliki zile za Yamoto Band.
Hakuna kitu kama sasa sisi ndo tunatakiwa tuwe na hati zinazomiliki, sisi ndo wenye nyimbo. Yeah.
Okay, kwa hiyo hamna tatizo, mnaruhusiwa kuperform zile ngoma.
Hakuna tatizo, tunaimba tu.
That's good man.
Watu wakipenda wakiwa kwenye show labda watu wana request piga nyimbo fulani ya moto, tunaimba tu.
Au kuna ugumu wote sasa hivi wa kuandika record unapokuwa studio, ukizingatia ulikuwa unaandika na vijana wengi wa Yamoto Band, sasa hivi unaandika mwenyewe?
Hamna ugumu kwa sababu ya moto wote jua kila mtu alikuwa anaandika mwenyewe, kila ulichokuwa nasikia kinaimbwa anaandika mwenyewe.
Ndio.
Kila kitu. Kwa hiyo nadhani hata saizi hamna ugumu wote. Saizi ugumu upo kwamba unatakiwa uandike nyimbo nzima peke yako. Uimbe mwenyewe. Mwanzo ulikuwa unaandika kipande tu, hata sekunde 3 uchukue ushamaliza verse. Kwa hiyo saizi unatakiwa utumie akili nyingi, ufanye watu wakusikilize huko mtaani. Unaona kila mtu anaimba siku hizi afu anaimba muziki mzuri. Kwa hiyo lazima upambane.
Kabla ya kwenda kumzungumzia Enoch Bella na alipo, ya tatu ana perform tu, una ya tatu eh?
Aya. Ipo baba, ipo.
Jamani,
Ipo.
meneja usambazi ngoma.
Meneja hapo kafeli. Meneja hapo umefeli, ngoma ipo.
Anyway, wa kwanza kufahamu Enoch Bella, right?
Yeah.
Yes, Enoch yuko wapi?
Yupo Enoch yupo. Unajue ni Aslay tu ndo alikuwa ametoka ameenda kuishi mwenyewe na familia yake. Tulikuwa na utaratibu, sisi tulikuwa tunakaa ghetto. Kwa hiyo ghetto tunataka tukae wanaume tupu. Mtu akitaka kuishi na familia yake, na kwa sababu wengine wana familia, wale wote wana watoto wao. Ni mimi tu ambaye ndo sina familia afu ndo mkubwa. Kwa hiyo tuliambiana kwamba kama mtu anataka aishi na familia yake inabidi ajipunguze. Kwa hiyo Aslay ndo alikuwa kwanza kwenda kuishi mwenyewe na familia yake. Sisi watatu tulikuwa tunakaa wote bado mpaka kesho. Mwingine naye akajipunguza, Enoch bado nipo naye mpaka leo. Yeah, Enoch nipo naye mpaka leo na ana project zake naye soon atakuja kulipua hapa.
Safi. Wewe una mtoto kwa hiyo?
Mimi sina mtoto.
Magoli hayafungi.
Magoli hayafungi inawezekana.
Kwa nini?
Mipango na mikakati. Kana mtu anakuwa na mtoto kajipanga.
Mtafuta striker bana, mambo gani?
Mimi naona bado kuwa na mtoto nisije nikamuumiza bure akapata tabu.
Umeona?
Maisha magumu unayonaje kwanza?
Anakuita ataka karibu na wewe muongee hayo mambo. Ongea naye baadaye. Yo, Blood Key is in the building.
Yap.
Kazi mpya kutoka Blood Key right here on Friday Night Live. Kazi gani bana hii mzee?
E bwana, na kazi mpya inaitwa Dar es Salaam. Dar es Salaam ina mambo mengi sana na nisingeweza kuyazungumzia yote katika ngoma moja, lakini nimejaribu kuzungumzia kwa yale ambayo naona mimi na nimeyaelewa mimi.
Ndio?
Yeah, kwa hiyo na kazi mpya inaitwa Dar es Salaam. Yeah.
Blood Key kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Kama unakumbuka tumeshamzungumzia alivyoingia tu kwenye Friday Night Live na hit songs zake tumeshazitaja, so mgeni kama msanii of course kwenye masikio na kwenye macho yako pia. Mambo vipi mami? Mike hapa.
Shwari.
Shwari, unaitwa nani?
Naitwa Pretty Kind.
Pretty Kind.
Kind.
Yeah.
Vipi?
Je, mnadhani kazi mimi nawafanya rahisi?
Aha.
Haya, ipo siku. Pretty Kind.
Pretty Kind.
Jina lako halisi ni nani?
Susan, lakini kwa jina ambao wananifahamu, yaani watu wanaonijua ni Pretty Kind.
Pretty Kind. Na Instagram Pretty Kind pia.
Ndio nalotumia. Yeah, ndio jina maarufu sana ambao nafahamika.
Okay, mami?
Maureen Michael.
Maureen Michael, right?
Yeah.
Yeah, babangu.
Yes.
Really? Muulize babako.
Mambo vipi?
Poa.
Inakuwaje? Unaniaktia.
Wewe huwezi kama mpole hivyo.
No, so mpole.
Wewe sio mpole hivyo, yani umeshamaliza. Unaitwa nani?
Mariam.
Mariam, si ndio? Yes, so I got beautiful ladies tazungumza nao baada ya kutazama video ya Blood Key, lakini pia ningependa unipe mtazamo wako juu ya hii video of course kupitia facebook.com/eatv.tv. Blood Key ni miongoni mwa wasanii ambaye kila ngoma ambayo alikuwa akiimba ilikuwa ni msemo ambao unaingia mtaani na una trend, lakini naona sasa hivi amebadilisha style yake ya muziki. Anaimba mambo ambayo of course labda hayako sana kwenye jamii ya Watanzania kwa namna moja ama nyingine. Unajua unapoimba ngoma kama Vimepanda Bei, everybody in the morning akiamka kitu chochote ambacho amekutana nacho kimepanda bei atasema bana, kama Blood Key alichoimba kimepanda bei. Kwa nini mabadiliko ya ujumbe kwenye rekodi yako, kwenye rekodi zako?
Yeah, kitu kikubwa kwamba mziki unajua unabadilika kila siku, mziki unabadilika. Kwa hiyo najaribu pia kuangalia kwamba mashabiki wangu ambao wanasupport kazi zangu kila siku, ya mashabiki zangu ambao wanasupport kazi zangu kila siku wana kitu gani ambacho wanakihitaji.
True that.
Yeah, kwa hiyo nafanya hivyo kwa ajili ya kwenda sawa na mashabiki zangu.
True that.
Yeah.
Pretty. You're pretty hivyo. Una trend sana of course online kwa picha fulani hivi za mitego. Picha ambazo wakiziangalia watu wengine kuna feelings fulani wanazipata. But hivi karibuni kuna baadhi ya watu maarufu wamekuwa wakiziongelea na kama wanazikataa hivi au wanasema hizi picha bana za tuzalilisha wanawake na issue zingine kama hizo. Comment kama hizo unajua pia na wewe unakutana nazo. Wewe una deal nazo vipi?
Yaani cha kwanza mtu akicomment labda na complain huwa sijibu. Ndio, kwa nini kujibu? Wanionea wivu. Yes.
Wanakuonea wivu.
Kwa mfano sasa sijui kama zile picha zina tatizo lolote kwa sababu mimi naona ni picha tu ambazo ziko kawaida kwa upande wangu.
Labda wazazi wako, kaka yako, brother, uncle wakikutana nazo wanaambia mbona mtoto wako anachokifanya siku hizi mtandaoni?
Hapana, hapana. Hazina tatizo.
Wanasema ndio hivi hivi mnakuja kukosa hata wanaume wa kuwaoa. Kama kila kitu mmeweka wazi, kitu gani anabaki nacho mshikaji wako?
Sasa kwa mfano labda kwamba tuna complain kwa hapa kwetu, lakini kwa wenzetu nje mbona wanapiga picha unakuta wako kwenye bikini na tu complain, kwa nini mna complain kwa hapa kwetu? Mimi naona ziko sawa.
Ni kuoneana huko tu.
Yaani kuoneana wivu.
Sasa kule kwetu Kim Kardashian akifanya photoshoot ya gazeti fulani hivyo analipwa pesa nyingi. Sisi dada zetu wanafanya photoshoot afu wanapost Instagram bila faida. Kwa hiyo ndo hapo panakuwa pana tatizo kwamba mnafanya hivyo bila faida, faida gani mnapata? Au mnajiuza?
Hapana.
Hilo ndo la kuja swali. Unawajibu vipi? Unanijibu vipi mimi sasa ndio nimekuuliza?
Cha kwanza hatujiuzi. Yaani kwa upande wangu mimi napenda picha kwa sababu mimi ni msanii. Mimi nafanya movie na kuna movie yangu ambayo nimefanya ambayo inatoka hivi karibuni. Vile vile kuna video ambayo nimefanya. Yaani wameiongelea sana kwa sababu kuna video ambayo imetoka mimi na Beni.
Yeah.
Yaani mtandaoni sijui imetoka toka vipi. Kwa hiyo ni sasa yani watu wananitukana wanasema sijui nini, lakini mimi naona ni kawaida kwangu kwa sababu ni maisha yangu naishi mimi na sio kwamba kwa sababu ya picha labda ya muonekano ndo matendo yangu, hapana, siko vile.
Kiungo gani kwenye mwili wako ambacho unakikubali, unakiaminia sana katika sehemu yote kwenye mwili wako?
Mapaja.
Mapaja?
Na mapaja makubwa sana.
Aha, okay. Kwa hiyo ukiyapoteza tu hayo kuna tatizo.
Nikiamka sina yani sijui itakuwaje.
Okay.
Kweli?
Boyfriend wako unaye?
No, sina boyfriend, nipo single. Unataka kuwa boyfriend?
Subiri mami, vipi mbona unaenda haraka hivyo wakati jamaa yuko single huyu hapo mbele yako umesema naye na hajazaa, hana mtoto?
Ah, upo single eh? Basi kama vipi nimeshapata tayari.
Unajisikiaje kutoka na wasanii wa Bongo Flava wengi ambao nasikia wanakutongoza? Nasikia kwamba wengi wanakutongoza.
Kiswala mahusiano upande wa wasanii sasa inategemea.
Uko tayari kutoka na msanii na mtu maarufu?
Kwa sababu mahusiano tunajua moyo, siwezi kusema kwa sababu sijui itakuwaje. Yaani kwa sababu ni moyo, unaweza ukatokea nimependa ikatokea.
Hivyo. Hebu mami chukua hii mic hapa. Hiyo. Nimesikia kuhusiana na wewe na video ya Will Dad. Umeona bana kwamba umeacha kila kitu wazi, watu wakione na waburudike na waenjoy.
Okay.
Umeona bana? Unajua ile video inaishi ile. So baadaye ukija kupata mtoto labda anabeka hapa, anakuja kumuona mama kwenye au Blood Key mbaya huyo.
Aha, so true. Why only Beka? Kuna huyu mwingine the other side.
Baadaye mambo yote yako wazi, watoto wanaona issues zingine kama hizo. Wewe so far hauoni kama ina madhara yoyote?
Kusema kweli, I would like wanawake wengi waweze kuembrace their sexiness.
Waweze kuembrace their sexiness. Kwa Kiswahili tunasema wanawake waweze kujivunia mvuto wao wa nini sijui.
Yes. Mvuto wao wa mwili mzima.
Ehe.
Mwanamke akishajitambua kwamba yeye ni mzuri, she has everything.
Ndio.
Unanielewa? Inakuwa ni rahisi kuprotect what she has.
Okay.
Unajua kulikoni like you have everything alafu hujui how to protect them. Umeelewa? Au jinsi ya kujikinga or anything, inakuwa it's a matter kidogo, inakuwa ni issue.
Okay.
So me like showing some of half I have doesn't mean kwamba I'm trying to expose. It means kwamba I love each and every part of myself. You see?
Aha. Kwa kujionyesha na maana unajipenda pia, si ndio?
Yeah.
Hivyo yani.
Exactly.
Blood Q uko tayari kutoka na huyu mtoto akikupenda mkataka kuwa na mahusiano? Hebu chukua mic uniambie.
Fresh tu, mbona mtoto mrembo wewe unamuona muonaje kwanza mtoto?
Una pesa ya kummiliki? Maana sasa show siku hizi.
Sasa hayo atakuwa ni baina yangu mimi na yeye.
Okay. That's good yo. Yeah. Hivi kiasi gani ambacho unadhani wewe ukihongwa utakubali na kuridhika nacho? Kwa sababu kuna mtu aliniambia hapa milioni 50 za Kitanzania, nikaondoka kwenye show, nikaacha show inaendelea. Wewe kiasi gani? Kwa sababu una vigezo vyote vya kuhongwa.
Yaani cha kwanza mimi sijui nisemeje kwa sababu sina boyfriend, na kinachofanya siwe na boyfriend kwa sababu yani wanaume wa Kitanzania kiukweli yani
Hey. Waambie wakusikie, maana mimi nimeshachoka kusema humu ndani.
hawajui hawajui kuhonga cha kwanza, yani hawajui kuhonga.
Hawajui kuhonga.
Mtu atakuonga laki, sasa unanionga laki naifanyia nini? Kwa sababu tukiwa niende saluni siwezi. So
Subiri. Hey, hey, hili ni tatizo.
sipendi kuhongwa.
Laki, unajua sasa hivi hali ngumu, kwa laki hela nyingi sana.
Sasa unanionga laki naifanyia nini kwa mfano? Siwezi kwenda saluni, siwezi kufanya kitu chochote na hiyo laki. Yeah, nitafanyia nini? Nywele yenyewe sio laki. Makeup yenyewe ninavyovaa mavazi yangu chini mpaka juu, yani sipendi tu yani, ndio maana niko single.
Blood Q hata usichukue namba yake, sawa eh? Baki huko huko. Koshi ngapi utaridhika nayo kuhongwa?
Kiwango.
Kiwango.
Wataniogopa nikisema vile.
Usema tu. Gigi alisema milioni 50 hapa, Gigi Money huyo.
Milioni 50 kwa kibongo hapana.
Hapana, nyingi sana eh.
Ni yani kwanza huyo akikonga milioni 50 sijui yani labda sijui
Kwani shughuli gani ambayo unafanya ambayo inakufanya uishi?
nafanya shughuli zangu mwenyewe, nafanya biashara, nauza nguo.
Unauza nguo?
Vile vile nafanya movie yangu, basi ndio maisha yanaenda.
Kwa hiyo unaridhika na unachokipata kutoka kwenye hivyo vitu kuliko kilaki laki cha kuhongwa tu.
Nalizika ndio. Sipendi.
Anyway, kabla ya kwenda kwenye break, mama vipi? Hebu mpe mic, ananikimbia mimi. Vipi mami? Inakuaje wewe?
Fresh.
Tulimuona kwenye video ya Mesen Selekta. Umeona bana, inaitwa ilikuwa ni Chata eh?
Aha, chata.
Yes, miongoni pia mwa video queens wakali Bongo. Hongera sana kwa hilo. Si ndio eh?
Asante. Mhm.
Yes, wewe unachukuliaje alichokisema kwamba wanaume wa Bongo bana kuhonga zero?
Kwa sababu kutokana na matumizi na uchumi pia sasa hivi si unajua.
Ehe. Kwa hiyo wewe ukihongwa laki fresh.
Wanabania hela zao.
Wewe ukihongwa laki fresh.
No, so fresh.
So fresh. I say, yeah. Basi tena. Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Bado niko na the beautiful ladies kwa ajili ya kucheza na issues zingine kama hizo. Of course nilikuwa niko na Blood Key kwenye Friday Night Live. Nilikuwa pia niko na Beka ambao unaweza kumcheck right now, yuko Instagram.
Yeah. Beka Fleva.
Beka Fleva, umeona bana?
Akaunti yangu ya mwanzo watu waliamka nayo, kwa hiyo saizi na akaunti mpya. Watu waliamsha nayo, kwa hiyo nimeanza upya saizi. Na watu 14,000 sijui, nimeanza juzi kati, kwa hiyo watu wanifollow pale Beka Fleva fresh.
That's what's up, yo.
Yeah.
Hii ni ndio.
Facebook to me. Facebook iliniweka kituoni, nilikaa masaa kama 12.
Kwa koma.
Yeah, kwa hiyo situmii, sitaki tena.
Video mpya inatoka lini hii ngoma ya tatu?
Nyingo matatu video mpya nadhani kama baada ya wiki mbili, kwa sababu nataka nifumue mbili double.
Ndio.
Yaani nifumue video ile pale ambayo audio imetoka na Mr. Blue, afu nifumue na video nyingine ambayo nimefanya mwenyewe.
Kwa Aslay atakoma.
Hapana, sifanyi mashindano. Ni utaratibu wangu nimeweka.
Aha. Utaratibu wako umeweka.
Yeah.
Nimekuelewa mzee.
Nashukuru sana.
Ba shout out sana pia kwa meneja wako.
Yeah, John Sambila anaogopa kamera meneja.
That's how we do it, yo. Hii ni Friday Night Live on EastAfricaTV.